Ya kumbukizi ya Mtakatifu Monica, kuangalia maisha yake. Yeye hayupo duniani, miaka mingi ameondoka, lakini matendo yake na roho yake bado inaendelea kuishi. Na ndio maana sisi tumekusanyika hapa kufanya kumbukizi hii. Tunapofanya kumbukizi hii, niwaombe kuiga yale aliyofanya Mtakatifu Monica, kwa kuwa yana manufaa makubwa katika familia zetu, kwa waume zetu, watoto wetu, lakini pia katika makuzi na malezi ya watoto wetu. Kanisa toka wakiwa wadogo, manake kwamba wanazidi kumjua Kristo, wanazidi kujua Ukatoliki. Hiyo itawasaidia baadaye kuwa vijana wema na kuwa wamama wema wa WAWATA, lakini pia hata kuwa wanachama wa UWAKA. Tusizani hata sisi hapa wote hapa kila mmoja tukimuuliza imani yako ya leo imetokana na nini, tutakuta kwa kiasi kikubwa ni malezi na makuzi tuliyofundishwa na wazazi wetu. Maanake walikuwa wanaenda kanisani na sisi tunaenda utoto na kushiriki masuala mengine. Kwa hiyo tumekuwa tukiwa hivyo. Sasa ili kulifanya kanisa kuwa imara, mbegu kubwa tunayotakiwa kuipandikiza ni katika malezi na makuzi ya watoto wetu, waweze kulijua kanisa, waweze kuwa na imani imara. Wao wakiwa na imani imara, na wao watakuja kupandikiza kwenye vizazi vingine vinavyokuja. Limezungumzwa sana kuhusu mmomonyoko wa maadili, lakini sambamba na hilo mmezungumza kwamba kuna mikopo ile yenye masharti magumu ambayo siku hizi inaitwa kwa jina maarufu kausha damu. Mimi niwaombe kwanza tulizike na hali zetu, tulizike na hali zetu. Ukilizika na hali yako, kile kidogo ulichonacho utaweza kukipangilia, na ukimtanguliza Mungu kilikuwa kidogo kitakuja kuwa kikubwa. Lakini kama unaanza kuwaza mambo makubwa wakati level hiyo hujafika, ndio mwisho sasa ukaenda kukopa mkopo, unaenda kuweka dhamana nyumba, mwisho wa siku nyumba inakuja kuuzwa, watoto hawana pa kukaa, mgogoro unatokea mkubwa kati ya baba na mama, na wakati mwingine akina mama tunachukua hiyo mikopo pasipo kuwashirikisha akina baba. Na kuna ndoa nyingi zimevunjika katika njia hizo. Kwa hiyo niwaombe akina mama, kwanza tulizike na hali zetu, tutumie zile fursa tulizonazo hata kama ni ndogo ndogo, lakini pia tukitaka kuchukua mikopo, tukachukue mikopo kwenye taasisi zinazoeleweka.
Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa wanawake wa Katoliki Tanzania wa Parokia ya Roho Mtakatifu Babati, ambao ni wanawake walioko mbele yako wanajikumbusha majukumu yao kama yalivyokuwa maisha ya Mtakatifu Monica ya kujitoa, kuomba kwa ajili ya uongofu wa familia. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo ni siku ya kujikumbusha, kujitathmini na kuona namna ya kuendelea na safari kama wazazi na walezi wa familia na kanisa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, wanawake hawa unaowaona wamekuwa msaada mkubwa katika kuendeleza utume wa WAWATA ndani ya kanisa kwa kuhamasisha wanawake kujiunga na chama cha kitume. WAWATA wameongezeka wanawake kutoka kule kuamini kwamba WAWATA ni ya viongozi tu na WAWATA kuwa chama kwa ajili ya wanawake wote kama unavyotuona hapa. Yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata ndani ya chama chetu cha kitume. Namba 1, utume ndani ya kanisa. Namba 1, WAWATA wameunganisha kina mama wengi kujiunga na chama hiki cha kitume na kulihudumia kanisa kwa namna mbalimbali. Namba 2, WAWATA wameweza kuchangia ujenzi wa kigango cha Nakwa kwa kuweka madirisha mawili. Namba 3, WAWATA wamechangia ujenzi parokia ndogo ya Nangala.